Gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira TV, langu jina ni Sadiki Isa. La leo ni siku kuu ya Eid na tuko pamoja na vijana hapa, vijana ambao wanaitwa vijana ni shupavu, niseme kitu kama hicho hivyo. Lakini vile vile niko pamoja na baadhi ya viongozi kama nilivyokuambia kwamba ni leo ni siku ya Eid na hapa tu katika msikiti mkubwa Masjid Dar es Salaam hapa Kalimabenge. Bila shaka kwanza ningependa kiongozi ajitambulishe na mawili matatu ya kumwambia au ya kumuuliza bila shaka. Kwa majina unaitwa nani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa majina mimi naitwa Khamis Hassan al-Bashar, ama ukitaka uniite Igwe. Naam.
Igwe. Naam, Sheikh Hamisi, leo ni siku ya Eid. Kwanza una lipi la kuambia Waislamu wote ambao wameingia katika Eid hii ambayo ni kubwa na walifunga siku 10 ili waingie kwenye Eid?
Naam, ya kuambia Waislamu katika siku ya leo, siku ya leo ni siku ya Idul Adha ambayo ni siku ya kuchinja, ila Idi ya kuchinja. Yaani katika nyumba za kila Muislamu inatakiwa kuwe nyama nyingi sana. Waislamu wale nyama, wale ambao wana uwezo mkubwa wasaidie wenye uwezo mdogo, ili watu wote wachangie na washerekee kwa usalama inshallah.
Sheikh, kuna kitu ambacho kuna mtu ambaye alinikonyeza akasema kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa katika msikiti wa Kalimabenge ambapo nyinyi kama vile FID mlikuwa mnachinja kila Eid, mnawapa Waislamu nyama, watu wanakuja kukula chakula hapa, yani mlikuwa na uwezo wa kuwalisha hata watu 1000 hapa katika msikiti wa Kalimabenge. Hii mwendelezo wa haya mambo yameishia wapi? Kwa sababu tumeona laidi ni dogo hamkufanya kitu hapa katika msikiti wa Kalimabenge, vile vile laidi kubwa tena hakuna fununu yoyote ile kusema kwamba mtasaidia labda watu ambao wasiojiweza, hususan wasafiri. Unajua kuna Waislamu ambao wanatokea Burundi ambao hapa hawana ndugu, na kuna wale wajane ambao mlikuwa mnawasaidia vile vile, lakini msaada hii imekuwa sio endelevu sana zaidi. Shida ni nini, Sheikh?
Naam, kuhusu hiyo taasisi umeongea hapo ya FIDE kutokuchinja hapa katika huu msikiti, kwenye laidi hii kubwa riziki ni nyingi sana. Kuna mataasisi mengi ambayo yameleta nyama hapa, ng'ombe zinaonekana ni nyingi hapa sana Kalimabenge. Sasa ndio hiyo taasisi imechagua kupeleka hizo nyama zao sehemu nyingine, ili wale ambao hawana nao wapate huko sehemu nyingine inshallah.
Naam, inshallah. Kwa kumalizia malizia tu, una lipi la kuambia Waislamu wote kwa mwisho?
La kuambia Waislamu wote ni Eidukum mubaraka, taqabbalallahu minna wa minkum. Naam, ndio hivyo.
Naam, inshallah. Shukrani sana.
Asante sana bwana journalist.
Asante sana. Nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji wa Uvira TV ambaye uliweza kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho, na hapa naweza nikasema nakwamia hapa. Shukrani.